Baba Levo, mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba imemalizika.
Yes.
Simba ameshinda bao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Jean Baleke amepiga hat-trick. Kwa uwezo ambao amekuwa akiuonyesha akiwa na Simba kuanzia msimu uliopita na namna ambavyo amekuwa na mechi nzuri sana siku hii ya leo, ungetamani siku moja kumuona anajiunga na Young Africans?
Hapana. Nitakuelekeza. Yanga pale pamejaa na unaona mpaka sasa hivi tunaanza kutafuta nani atoke nani abakie. Ina maana pako full. Ni kweli Yanga panahitaji striker ambaye ana uwezo wa kukimbia kama alivyokuwa anafanya Mayele na kila kitu. Ana uwezo wa kukimbia, kupiga, kutafuta, mwenye uwezo wa kutulia pale mbele. Lakini sio Baleke. Sio Baleke. Nitakuelekeza. Na ushindi wa leo wa goli 3 wamemfunga Coastal Union kiuhalisia kabisa ni chache. Coast ashazoeaga 5, 7 ndo anakulaga yeye. Akikutana na Simba anapigwa 7, 5.
Bwana Baba Levo, mimi habari za ndani ninazo.
Kwamba
Yanga walimnyemelea Baleke. Acha, acha. Yanga walimnyemelea Baleke baada ya hili swala kwamba yuko kwa mkopo, haiko kwa mkopo, Yanga walimnyemelea Baleke.
Usituletee unafiki bana. Wewe ni nani? Wewe. Oscar huyu Edo yeye ni nani?
Naam.
Hivi katika sports utaniamini mimi au utamwamini huyu mwanangu?
Awe anajua habari za ndani. Nani? Na yeye usimwamini. Usimwamini huyo.
Okay, twende pole pole.
Twende pole pole.
Kwa nini unadhani yani Baleke anaweza asihitajike pale Young Africans?
Kwa sababu nitakuelekeza kwa sababu moja. Mchezo wa forwards za Yanga au mchezo wa Yanga hauwezi kumvaa Baleke.
Ndio.
Kwa sababu mchezo wa Yanga unahitaji spidi zaidi. Nitakuelekeza. Akikamata mpira yao yao ni fullback ujue. Lakini namna anavyoukimbiza ule mpira unaweza ukajua labda yeye ndo winga. Sijui kama unanielewa. Kila mchezaji wa Yanga akikamata mpira cha kwanza anachokiwaza ni mbio. Umeelewa vizuri? So kwa mtu kama Baleke ambaye mimi namuona kama ni bonge tu, atateseka. Angalia Mzize anavyo, so ushabiki nakwambia, angalia Mzize namna ambavyo anateseka.
Umeona, ona ulivyokuwa na ushabiki wako.
Kwa sababu kila mchezaji wa Yanga akipata mpira mbio zinaanza.
Oscar, achana nayo. Yanga hii. Baleke angeweza kufunga hata bao 30.
Sio kweli.
Si unakaa kwenye boksi.
Sisi pale Yanga
Muda kwa mfano Mudathir alichofunga jana ni mabao ambayo Yanga wanafunga sana kwa sababu wana create sana chances kutoka kwa mabeki wa pembeni, viungo wakina Baleke.
Yes. Mudathir alikuwa anacheza namba ngapi? Muulize tu.
Hii Yanga hii angekuwa anatupia mno. Usitaki kuleta uongo wako hapa.
Mudathir alikuwa anacheza namba ngapi? Baleke hakabi. Sio nikwambia Baleke hakabi, nitakuelekeza. Baleke hakabi. Huyo Mudathir unamzungumzia katokea nyuma. Angalia ile move. Katokea nyuma ujue. Yanga mpira ukishapatikana tu, cha kwanza kuanzia ambaye hakimbii ni kipa peke yake. Wote wanawaza mbio. Na kingine nataka nikuelekeze ili unielewe vizuri. Ukiangalia namna ambavyo pale pale mbele ambao mtu mwenye nafasi ya kucheza Yanga kutoka Simba ni Chama.
Chama ndio anaweza kucheza pale.
Chama ana uwezo wa kucheza pale. Na kwa sababu hii moja, Chama sio mtu wa mbio sana, lakini ni mtu wa kupenetratisha. Kwa hiyo yeye atakachokifanya Chama akishauchukua, anaambia wazee naweka pale, mbio zinaanza.
Edo, tumeona Simba wametoka sare ya kufungana bao 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Yaani Baleke pia akipigiwa kelele sana kutokana na kupoteza nafasi nyingi. Hii mechi na wajenga kiasi gani kuelekea mechi ya marejeano dhidi ya Power Dynamos?
Yeah, inawajenga kwanza. Striker wao nambari 1 kwangu mimi sasa hivi ni Baleke. Kwa hiyo baada ya kukosa mabao mengi na kulaumiwa, yeye anapata confidence. Lakini kama angekosa mabao ya leo Baleke alikuwa hastahili kucheza Simba wala hastahili kucheza ligi kuu timu yoyote ile. Easy goals. Sio easy goals tu kwa sababu walikuwa wanacheza na Coastal Union. The way Chama alivyomtengenezea bao la kwanza. Sasa striker pale unakosaje? Shabalala alivyomtengenezea bao la pili. Sema kweli leo Simba wasingemsamee Baleke angekosa mabao mawili. Afadhali angekosa penalti kuliko haya mabao ambayo alimtengenezea. Confidence katika timu ni kitu muhimu, kuanzia talisman wao kwa sasa hivi ambaye ni Baleke kule mbele. Lakini kwa ujumla nilisikia, mimi nimeangalia zaidi first half. Nimesikia malalamiko baadaye kwamba oh, bado boli halijatembea sana. Halijatembea wapi? Ushafunga mabao mawili haraka. Umefunga la tatu. Jamaa ameenda kumvaa Inonga, anataka kumuumiza. You have to play it easy. Simba walichohitaji washakipata. Hawakuhitaji tena hiyo kuonyesha mbwembo. Unajua tatizo letu sasa hivi tunataka kila kitu cha Simba na Yanga tuanze kulinganisha, which is not fair. Simba shafunga mabao matatu. Je, wangepiga bongi la bola alafu ungetoka sare?
Leo kungekalika taifa.
Kelele zingekuwa nyingi. Na umegusia swala la Henock Inonga. Mechi ya jana Young Africans kulikuwa kuna tukio pia la mchezo wa hatari dhidi ya Joyce Lomalisa, mlinzi wa Young Africans, na leo pia imetokea dhidi ya mlinzi wa Simba, Henock Inonga. Kuna haja kiasi gani, Edo, ya kuendelea kuwakumbusha wachezaji wetu juu ya ulinzi wa wao kwa wao na fair play?
Yeah, hilo ni la msingi kwa sababu unajua Dadela, tunaishi kwa kazi zetu. Na hao wachezaji kazi zao ni za matumizi ya nguvu na ni kama boxing. Utakapovunjika, yani hakuna kitu kingine. Unajua sisi afadhali sisi unaweza ukavunjika mguu kaja kazini kila siku.
Kuvunjika meno
Bado kama unaweza kuongea, unaweza kuna nini. Lakini wale miguu, kwa mfano rafu ya jana na hii rafu ya leo ni rafu mbaya sana. Na kitu kingine ni kwamba uwezo baina ya hizi timu zinazokuja kucheza na Simba na Yanga unaonekana kuwa ni mdogo. Kwa hiyo kinachotokea, kwa nini hizi rafu zipo, ni ukamiaji uliozidi kuliko maarifa.
kabisa.
Kwa sababu kama una maarifa unakuja kucheza mechi, hauna muda wa kuanza kumrukia mtu kufanya nini kufanya nini. Zamani mimi nimekuwa nikiangalia mechi, kwa mfano Kosi wanacheza na Simba, hao kina Mgunda wakati wanacheza Simba wenyewe ulimi unawatoka. Kosi na Yanga, Yanga ulimi unawatoka. Inabidi labda Yanga au Simba ndio wacheze rafu. Lakini sasa hivi ukiangalia the gap is huge. Kwa hiyo kinachotokea, kwa mfano leo Kosi walichokuwa wanaambiana ni kukamia, jamani tukamie kama Namungo alichofanya jana. Lakini unakamia, sawa, kukamia kupo, ndio rafu zile za wazi namna hiyo. Uzuri ni kwamba leo mwamuzi Aragija ametoa umeme. Lakini jana kwa Lomalisa hata umeme haukutoka. Kwa hiyo watu wa kwanza wa protect vile vile. Watu wa pili, wa kwanza wanakuwa wachezaji kwa wachezaji kulindana mimi na Oscar.
Wachezaji.
Wa pili waamuzi wakitembeza umeme. Kwa sababu kutengeneza umeme ujue ni hasara kwa timu yako.
Kwa timu, yes.
Okay, Baba Levo, tumemuona goalkeeper Ayubu Morocco huyu ambaye amekuja baada ya injury ya Aishi Manula. Watu wengi walimnyoshea kidole kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos na hasa kwenye goli la pili ambalo amefungwa. Amekwenda tena leo kwenye kikosi cha kwanza. Performance yake tunaweza kusema Simba wamelamba dume.
Kiuhalisia mi nadhani kila binadamu ana mapungufu yake. Kuna muda inatokea mtu anafungwa.
Ndio.
Kumpima huyu kipa kwa sasa hivi na wenyewe hiyo tutakuwa tuna kama vile tunacheza kamari.
Very unfair.
Yes, tunacheza kamari. Tumwache ili ligi sinaenda, tutaona. Simba wamecheza mechi tatu na wameshinda mechi
Ndio. Za ligi wameshinda zote.
zote tatu ambazo za ligi wameshinda, na sioni kama Simba wanafungwa magoli mengi. Na kwa mfano kama leo ametoka bila kufungwa goli la aina yoyote.
Clean sheet.
Inawezekana kwa sababu amecheza na forward ambao kiuhalisia hawana mbinu kuwazidi mabeki wa Simba. Kwa tumpe muda tuyaone hapo mbeleni. Kama atacheza mechi 6 kafungwa goli 18, ina maana hii ni hasara na tutapost ka emoji kamua ameshika kichwa, mama hela zangu.
Mimi Oscar,
Tutapost ka emoji.
mimi kusema kweli sikuangalia mechi ya Simba na Power Dynamos. Nimeona tu ile kosa lake. Lakini siwezi kumhukumu kwa lile kosa kwa sababu makipa wengi duniani wazuri wanafanya. Nataka nimuone kumhukumu kwa positioning, uwezo wake wa kutokea cross, vitu fulani, sijui akirudishiwa mpira, ndio hivyo kwa ujumla wake. Kwa sababu hili moja moja hili hakuna kipa hajawahi kufanya duniani.
Lakini mimi bana, mimi niseme wazi, mimi kweli nampenda sana Djigui Diarra kama kipa wa Yanga.
Djigui Diarra, yeah.
Yes. Lakini tabia yake ya kusogea mbele kabisa ya goli, ya unaweza kumkuta yuko karibu na mstari wa katikati.
Anajua anachofanya.
Kuna maneno ya mtaani yale, maneno ya mtaani wanasema ball playing goalkeeper.
Bwana, itakuja kupigwa ndefu, atakimbiza.
Umewahi kusikia hiyo head?
Ndio hiyo ball playing goalkeeper.
Yaani Diarra kiuhalisia hamna kitu kinanipa, watu wanamsifia kwamba ndo kipa pekee anaweza akacheza golini na akaingia paka naye, ana footwork nzuri.
Na akifungwa hivyo utamkimbiza.
Unakumbuka mechi ya fainali ya msimu uliopita ya kombe la shirikisho CAF ile mechi hapa Dar es Salaam ambayo Yanga walifungwa.
Atapigwa ndefu moja.
Kulikuwa kuna mvua imenyesha. Kama unakumbuka.
Akateleza. Aliteleza. Kuna moja aliteleza hivyo hivyo, goli liko wazi.
Mimi nakwambia mimi naogopa sana. Watu wanamsifia sana kwamba unajua anacheza.
Adela, mpe namba ya Kisutu.
Ndio maana aende
Mpe namba ya Kisutu.
Niende mahakamani kwa sababu ya
Aende mahakamani.
mahakamani.
kutokea kwa Diarra.
Ndio.
Siwezi kufungwa kesi ya kijinga hiyo.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.